Ukizungumzia burudani lazima kuwe kuna watoa burudani, haijalishi ni burudani aina gani, lakini kama masikio yako yanasikia yanafurahi, basi hiyo ndio burudani. Lakini mmoja ya watu ambao wameweza kuhudhuria hapa katika kapu la zawadi ni ndugu yangu hapa. Mara nyingi sana nakutana naye katika majambo kama haya. Mara mwisho nakumbuka tulikutana Morogoro, katika ile hafla ya kuwafariji mayatima chini ya Abdul Hamid Fanani. Mdogo wake pia yuko hapa, huwa anachekesha mpaka sicheki. Sijui shida huwa ni nini. Bwana, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wanakuita nani?
Naam. Kwa majina naitwa Saju Abdallah na mimi ni mwimbaji miongoni mwa waimbaji wa kasida hapa Tanzania, ni munshidi.
Mshidi, yes.
Ni kidogo jina kidogo linakuwa na mtihani, lakini walilahi alhamdu tupo katika hii tasnia na tupo tunawaburudisha Waislamu kwa pamoja, na tupo kwa lengo la kuendesha Uislamu kwa njia za uimbaji wa kasida.
Leo katika kapu la zawadi kuna nafasi yako ya kuperform pale ili tuone nini ambacho nakifanya.
Biidhnillah, Allah atakaponiruzuku ikiwa na wasa, biidhnillah nitaweza kuonyesha kile nilichokuwa nacho, lakini hata hapa kwa kunitazama nafikiri kuna lolote laweza likafanyika ili nihakikishe kwamba mimi ni msanii ama ni mwimbaji, naweza kufanya lolote biidhnillah.
Basi sawa, lakini turudi katika kapu la zawadi, maanake leo ndicho kiini kikubwa. Kuna waandaji wa jambo hili, lakini kuna taswira ambayo tunaiona kwamba wanaandaa kwa sababu ya nini. Kuna picha gani unaiona ukiona watu wanaandaa vitu kama hivi?
Ni picha ambayo kwamba wanaandaa maandalizi ambayo ya kama kufarijiana, kwa sababu Uislamu umetuhusia namna ya kuiendesha Uislamu wetu, si kwamba kugombana gombana ama kufanyaje, bali ni kusogezana. Kwa hiyo mimi nilivyoona, naona ni jambo zuri na ni jambo alolifanya ndugu yetu Hureyra ni jambo la kupendeza hasa katika macho ya watu. Kwa hiyo ninaona taswira nzuri sana toka nilipoingia katika viunga hivi.
Ni jambo zuri la kupendezesha mbele ya macho ya watu, lakini kuna watu walibeza sana wakati naanza hivi kwamba hawatofika mbali, sio watafanya nini, lakini leo tunaona kwamba wanarudisha fadhila kwa wale watu wao. Unaitazama wapi Baitul Halali na kapu la zawadi miaka miwili mbele? Tunaiona wapi kwa taswira ambayo tunakwenda nayo?
Kwa taswira ninayoiona mimi kama mimi, na siwezi kuzungumzia tu mimi kama mimi, nazungumzia kwa jamii inavyochukulia hili jambo, na kwa kuzungumzia zaidi kwamba Baitul Halali mbeleni ni tuseme kama ni event ambayo itakuja kuwa ni kubwa kimataifa. Na mimi ninachojaribu kusema kwamba kwa wale ambao wanaozungumza ama wanazotoa sheets zile za kwenye nini, ni kwamba wameshindwa. Yaani mtu akawa anazungumza jambo kitofauti, basi kashindwa kuplan kwamba aende vipi au afanye vipi au afanye nini ili aweze kufika kama alipofika mwenzie. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kusema kwamba mbeleni naona mafanikio makubwa, kwa sababu Hureyra mimi nimeanza naye muda na nimeanza naye hali ya kuwa kwamba ni kindagate, lakini walilahi alhamdu hivi sasa ni ana funzo miongoni mwa mafunzo, na anatufunza sisi ambao tuliokuwepo, ambao tuwaoga kufanya ama kuingia, lakini walilahi alhamdu anatubeba na anatushika mkono kutusogeza walau kwa uchache. Kwa hiyo mimi naona hakuna tatizo, na mbele kutakuwa na makubwa zaidi na zaidi ya hili lililofanyika, kwa sababu alitoka kwenye Baitul Halali, lakini bado yupo kwenye Baitul Halali, lakini amebadilisha kimuonekano kidogo, ameweka kapu la zawadi. Walilahi alhamdu, Hureyra anajitahidi.
Wewe umefeli wapi? Manake katika waimbaji ambao pia wana muda mrefu tunawaona wanaenda wanapotea, wanaenda wanapotea, unakwama wapi? Mbona wewe hatukusikii sana kwenye masikio ya watu ya waimbaji? Na kuna uwezekano mkubwa anayetutazama hivi sasa ndo akahisi kwamba anashangaa, kumbe na huyu anaimba. Nini kinakufanya uko kimya sana?
Mimi sikusema ama siwezi kusema kwamba nafeli, bali ni wakati, kwa sababu tupo katika majukumu mbalimbali na tupo na pia vile vile kuwasapoti ndugu zetu, na nina kikundi ambacho hivi karibuni nitakipromote ama nitakirelease kwamba ni kikundi ambacho ninachokimiliki mimi kama mimi Saju Abdallah, lakini nikiwepo na jopo la watu wangu ambao wanaoniendesha Walillahi alhamdu, sitaki kuzungumza mengi na siwezi kuzungumza mengi, lakini Allah yeye mwenyewe ndio mjuzi zaidi, lakini sikufeli, bali nipo katika harakati hizi hizi na tunakamilishana tu majukumu kama hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Sawa, nashukuru. Walillahi alhamdu.
Haya, ni moja ya waimbaji wa kaswida, lakini pongezi nyingi zinarudi kwako Saidi Musa Hureyra kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini kuendelea kuwaaminisha wale ambao huwa wanataka kuingia wanarudi, wanataka kuingia wanarudi. Kupitia wewe unaendelea kuwapa nguvu, kuwapa motisha na kuwafanya wao siku moja na wao waweze kusimama. Mimi nikushukuru sana, lakini pia endelea kuwashika mkono wale ambao wanakuja. Mtu akihitaji msaada kwako usimnyime bwana, naye one day anataka kusimama kama wewe. Asante kwa kuendelea kutuamini Thamarat TV. Tuko hapa kukujuza kile usichokijua, lakini utakijua kupitia Thamarat TV. Mimi naitwa Marisa, nyuma ya kamera Khadija ambaye niko naye hapa kuhakikisha tunakupa kile ambacho unastahili kukipata. Asanteni.